Yeah, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema JSP JSP hizo that is my name, ndo jamaa yako ambaye make sure basi na kuletea burudani na zile habari zote ambazo unapaswa kuzipata kwenye jumba la sinema. Jambo la msingi tu ni kukumbusha kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, this is your time. Au sio? Huu ndo muda wako pekee ambao unaweza ukaenda basi ukagusa ile alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kwa ajili ya kupata taarifa zetu tunapozitupia tu kwenye mitandao ya kijamii, basi unakuwa wa kwanza kuzipokea. Karibu sana kwenye jumba la sinema JSP JSP hizo that is my name. Muda na wakati sahihi ndio huu hapa ambao basi naenda kukushushia ama kukupa taarifa kuhusiana na ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye trending ya YouTube. So tunaona ngoma nyingi sana this time around zinatoka, lakini nao naenda kucount down ngoma tano ambazo zimechukua nafasi ya juu katika upande wa trending kule YouTube, au sio bana? Bila kupoteza time, pia nikukumbushe usisahau The Crown Seafood na Mgela Product ndio watu ambao wanatupa nafasi sisi ya kuendelea kuwepo kwenye jumba la sinema, au sio bana? Endelea basi kuwa karibu na mimi ili uwe wa kwanza basi kupata taarifa zangu zote ambazo na kusogezea kwa uzuri katika jumba letu la sinema. Bila kupoteza time, twende tukatazame nani kachukua nafasi ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu mpaka ya tano, nani ambaye ameweza kuchukua nafasi ya juu kabisa.
Tunafahamu Jux ametoa ngoma ya kwake inaitwa Ololo Fem akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. This time around iko ya kwanza na ina viewers 1,300,000. Ya pili ya kwake Nandy akiwa amemshirikisha Harmonize wanakuambia Over ikiwa na jumla ya viewers 953,000 bana. Lakini bila kusahau nafasi ya tatu akiwa ameshika Mbosso na ngoma yake akiwa anakuambia Over ikiwa na jumla ya viewers 570,000 ndio ambayo imechukua nafasi ya tatu. Mbosso ngoma inaitwa Over. Lakini bila kupoteza time, nafasi ya nne akiwa ameshikilia Marioo, ngoma inaitwa Unachekesha ikiwa na jumla ya viewers 1,500,000. Ngoma imefanya vizuri sana na ngoma imefanya poa poa. Na Marioo pia ngoma imetoa kwa wakati sahihi kabisa. So ilikuwa nafasi ya kwanza, imeshuka sasa hivi mpaka ipo nafasi ya nne kwenye trending za YouTube. Bana. Lakini ngoma ya tano ya kwake Zuchu inaitwa Antena. Hii ngoma bwana ina jumla ya viewers milioni moja na laki ya milioni 1 kamili, vitu kama hivyo hapo, kama na 150,000 na elfu hamsini na kadhaa hivi. So tunaona this time around video zimetoka kali na zinafanya vizuri sana katika upande wa trending za YouTube. Tunaona ya kwanza ya Jux, ya pili Nandy akiwa amemshirikisha Harmonize, ya tatu Mbosso Over, ya nne Marioo, lakini nafasi ya tano ameshikilia Zuchu Antena.
Yo, big thanks kwa kweli ambaye umefuatilia Jumba la Sinema kuanzia pale tulipoanzia mpaka hapa tuna sign out. Nafikiri umetazama ngoma tano ambazo zimechukua nafasi ya juu kwenye trending za YouTube. Tumeona bila kukosea kwake Jux ya kwanza imefuata pale ya Nandy na Harmonize, lakini pia namba tano amechukua Zuchu Antena. So nikwambie tu endelea kuifuatilia Jumba la Sinema, nitakuwa nakuletea burudani direct sasa hivi, basi tutakuwa unaniona live kupitia Jumba la Sinema JSP JSP is my name. Tukutane another time another day. Karibu sana. Hili ni Jumba la Sinema. Ciao.